Them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness ever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God.
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ that you can never lose. Oh God, woman, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good. Oh.
One day.
You will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
And you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to one. Sit down on the rhythm like a king on a throne. Man, I put you boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you. God has sent me to you.
www.ascensiontracks.com. www.ascensiontracks.com.
Beats on the track.
On the beats, Wincraft.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum jamia. Kwa niaba ya familia ya ndugu Jamal Kazinja na mzee Richard Mwafongo, wameniagiza kama siku nituma niyazungumze haya mbele yenu kwa ajili ya wapendwa watoto wao. Sisi ni watoto wetu pia, lakini ni walezi kwa ajili yao. Kwanza kipekee wanamshukuru kila mmoja wenu mahali hapa, kwa sababu familia zote hapa ni familia ya Mwafongo na familia ya Kazinja, ndivyo sivyo? Tumshangilie Allah makofi mengi na vigelegele. Watoto wetu wamepata kupongezwa na shule waliokuwa wanasoma, nasi wazazi tukashirikishwa kufurahi pamoja nao katika ile tafrija ya shuleni. Imani yetu wamefanya vizuri katika mitihani yao ya form 6. Sijui wale wengine, lakini vichwa hivi vya watoto wetu IQRA pamoja na EMMY division 1 hapa haikosi tena ya point 28. Nilitaka muirudishe ili iwe 7 baada ya 28. Of course mimi sikufaulu vizuri hesabu, lakini najua hesabu. Wazazi wametushukuru kwa chakula pamoja na watoto hawa, lakini kifuatacho sasa, watoto wakaomba wao wenyewe. Wazazi tunatamani tuwashukuru kwa kuwalisha keki, na wazazi wakasema na sisi tunataka tutosti pamoja nanyi, ikakuwepo pia champagne. Lakini pia ikitupendeza wote tutawapongeza watoto wetu kwenye zawadi yoyote. Ile nimeona wengine mmebeba maboksi, wengine mmebeba yale mashada ya maua. Is it? Tutawakabidhi. Kwa tunaloanza sasa hivi juu ya watoto wetu, watakata keki, watashika kisu kwa pamoja kutokana na umoja wao pamoja na wazazi wao. Wataendelea kumwomba Mungu awasaidie huko waendapo. Tunategemea kupata PhD hapo, doctorate kutoka kwenu. Wazazi wanategemea hilo. Sawa sawa? PhD sisi kwa hapa IQRA. Sawa sawa? EMMY au? Na mimi mkifanikiwa kupata hilo nitatoa ofa kwenu. Mtakwenda tu nchi yote walau kwa siku moja tu, ya pili mnarudi. Mimi nitatoa tiketi ya kwenda, wazazi wenu watalipa tiketi ya kurudi na accommodation. Naomba basi mnyanyuke nyinyi mafahari wetu wale washangwela wetu, mshike kisu kimoja. Kwa heshima naona labda mngenyanyuka. Shikeni hiko kisu, pelekeni juu, alafu mkate keki hiyo. Haya, shikeni kisu, kateni. Naomba tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Wekeni vipande kadhaa hapo. Wekeni vipande kadhaa.
Naomba tusikilizane kidogo. Watakaolishwa keki
Kate tena. Umesikia? Kata vidogo zaidi.
ile itaenda kutengenezwa kule, alafu watalishwa kutokana na jinsi ulivyo. Kwa upande wa ndugu Jamali Kazinja, bado nalikumbuka jina ni Kazinja, eh? Na mpendwa mke wake watalishwa keki na IQRA pamoja na mama zake wadogo wawili. Si wako wapi wale? Nimewaona. Naona wale wa mama wamevaa ile hijabu ile. Asante sana. Keki kwanza, naomba Jamal Kazinja na mke wako msogee hapo. Asante sana. IQRA nayo chukua kipande kimoja, baada ya kuchukua viwili, walishe kwa staili ambayo unaweza
Vizuri.
Asante mama, asante. Naomba mketi pale. Asanteni sana. Wale mama wadogo wawili wako wapi? Asante. Basi nikushukuru sana IQRA, naomba uketi. Watoto watalishwa baadaye. Niombe sasa Emeline, Aileen, tuwasubiri kwanza nyinyi malize ya kwenu na sisi tuendelee. Baba Mzee Mafongo sehemu ya keki. Aileen, tafuta engo hii kwa picha hiyo ambayo ulikuwa unaitamani. Auntie Neema, sogea pale. Baba, naomba uchukue pia sehemu moja ya keki umlishe binti.
Haya, twende kazi.
Asante, karibu sasa mpatie Auntie Neema kwa niaba ya mashangazi wote. Msitizame sisi, tizamaneni nyinyi, tizamaneni nyinyi. Asante sana. Naomba mama mdogo Zuena tafadhali. Mtizamane nyinyi, msitizame kwa wapiga picha wakati mnalishana hiyo keki. Mama mdogo mwingine tafadhali, naomba nenda. Mama mdogo unaitwa jina lako nani? Mimi nani akieneo anaitwa Maka, unapita Madina. No, ngoja, no. Subiri. Tizamaneni, yani mgeukiane nyinyi. Asante sana. Nafikiri kwa familia hizi mbili imetosha. Wengine wote mtapata keki.
Kupitia aliyoandaliwa, tunatambua baba mdogo upo, tunatambua dada Irene upo hii leo, lakini muda huu sasa, James yupo na wewe?
Eti afu mwenyewe amekaa pale anakuangalia umemwacha.
Babu kwa mtu sio kwako. Baba mdogo Ans. Naomba James uchukue ile chupa ya champagne pale, utaifungua kwa kutakiana na nio. Baba mdogo Auntie Zuena pia IQRA ni shangazi yake. Sasa nataka kulishwa na IQRA pia. Yaani hiyo kaja kaomba mwenyewe, kwa hiyo haina shida.
Piga picha.
Hawa boys hawa, eh? Sawa eh? Tunaomba mtizamane, walishe na watoto
Mimi nakukubali sana.
na mama wadogo wa dada wengine. Kwa hiyo labda nitoe tu ofa, anayetamani nyinyi madada wenye hijabu hijabu nyinyi, kama yuko tayari haraka haraka kuja. Nani Elimu? Ha? Wengi umeomba ndugu yangu. Wewe unakuwa. Napenda kuchagua chagua vipande, tutakaa sana. Asanteni sana, tukio hili la keki sasa limefikia mwisho. Naomba IQRA ushike glasi. IQRA, kamatia glasi. Evelyn simama, kamatia glasi. James utalipua hiyo champagne alafu utawamiminia. Na kila mtu ashike kinywaji kilichokuwa kwenye eneo lake. IQRA, sogea nyuma kidogo hiyo. Shika glasi yako. Itakapolipuka utawamiminia.
Hapa MC na wasiwasi na watoto watakuwa walimu. Mbona shika glasi vizuri?
Tuwatakie heri kwa mlipuko huo wa champagne.
Hairuki jamani, hairuki.
Asante sana, wamiminie, kila mtu ashike glasi yake.
Kamatieni glasi zenu mmiminiwe.
Hii tunasomea.
Hiyo ni staili nzuri ya kufungua champagne kuwatakia mafanikio.
Haina kilevi jamani,
Wamiminie wazazi glasses hizo hapo. Wamiminie wazazi, naomba kila mmoja wetu akamatie kinywaji chake kwa mkono wake wa kuume. Kwa afya Emeline, tulikuwa tunakuomba ungesimama kidogo. Mziki we mdogo mdogo kidogo. Kwa afya ya Emeline na IQRA pamoja na wazazi wao. Cheers. Kwa afya ya familia ya Mwafongo, cheers. Kwa afya ya familia ya Taminja, cheers. Tuunganishane na watoto wetu wapendwa.
Them say, them tell you say you can never be the one. God say, make I tell you say now you in one month, in one week, you will sing a new song.
Kila mtu anywe kwa afya yake. Kila mtu anywe kwa afya yake.
2 days, less than you will.
I go with no regrets if it's in your arms. I know that I was blessed, and if your eyes are the last thing that I see, then I know the beauty heaven holds for me. But if I make it through, if I live to see the day, if I'm with you, I know just what to say, the truth be told. Girl, you take my breath away. Every minute, every hour, every day. 'Cause every moment we share together is even better than the moment before. If every day was as good as today was, then I can't wait till In time is all that's given you and me. A moment in time. Yeah, that's something you should seize. So I won't make the mistake of letting go. Every day you're here, I'm gonna let you know that every moment we share together is even better than the moment before. If every day was as good as today was, then I can't wait till tomorrow. Each morning that I get up, I love you more than ever. So girl, I never go away, never stray.
So every moment we share together is even better than the moment before. If every day was as good as today was, and I can't wait till tomorrow comes.
Every moment we share together is even better than the moment before. If every day was as good as today was, I can't wait till tomorrow comes.
Dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels. When I know the time is right for me, I'll cross the stream. I have a dream. I have a dream, a fantasy to help me through reality. And my destination makes it worth the while, pushing through the darkness, still another mile. I believe.
Jamani, naomba usikivu kidogo. Karibu. Jamani, naomba tusikilizane kidogo. Karibu, karibuni wazazi.
Hapa mimi napata shida kidogo kupata haswa neno la kuzungumza, na haswa pale ambapo mzee wetu ambaye kwa kweli kwa majina yote yale ambayo utakayomuita, manake bado ni mzee wetu na ni mlezi wetu tulio wengi. Kwa hiyo usiku wa leo ni wenye furaha sana kwa upande wangu na ni mzito sana kwangu, kwa sababu watoto wetu hawa bila kupanga sana, bila kutarajia sana, wameweza kutukutanisha tena watu ambao manake ni ndugu, tunapendana, ingawa manake tumekuwa hatupati fursa za kuonana, lakini Mungu ametenda namna alivyotenda, wameweza kutukutanisha. Kwa hiyo mimi napata uzito juu ya nini nizungumze, lakini kwa sababu mzee atazungumza baadaye, mimi nipende tu kusema kwa niaba ya familia yangu, ninashukuru sana sana sana. Na kwa tukio hilo na kwa tukio hili na kwa kitendo hiki, naomba uwe ni mwanzo wa kuendeleza undugu na mshikamano huu ambao tumeuonesha katika tukio hili. Sina zaidi ya kusema tu nashukuru sana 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 kwa namna ambavyo kila mmoja amejitoa katika tukio hili. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivyo kwa niaba ya familia yangu, nashukuru sana sana sana. Namkaribisha tu baba yetu mlezi wa walio wengi kwa kweli hapa, atakuwa na mengi ya kusema na kutunasihi sisi. Kwa hiyo nawatakia heri sana wanangu hawa, ni mwanzo mpya, ndio kwanza mnaanza. Kwa nawatakia heri safari yenu popote. Zaidi ya hayo, nashukuru tena tena na tena na tena.
Asante Mara baada ya wazazi wa watoto wote, maana Jamal pamoja na mpendwa mke wake IQRA ni mtoto wao biologically, lakini Emily ni mtoto wa dada na mtoto wa shemeji. Kwa hiyo wote ni watoto wao. Lakini kama alivyosema kwamba mzee Richard Mwafongo ni mzee wetu wote na hakuna atakayepinga hapa. Uongo uongo. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Pamoja hata mimi na ndevu nyeupe, nywele nyeupe, lakini amenilea, kwa hiyo ndo mzee wetu. Uongo? Tumpigie makofi yeye sasa. Mzee Mwafongo, kwa unyenyekevu kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi, basi tusikie neno lako la shukurani na busara kwa Mwenyezi juu ya watoto wako. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani, mimi sina maneno mengi ya kuzungumza, naongea vitu viwili. Cha kwanza niwapongeze mabinti kwa kuhitimu masomo, lakini tumshukuru Mungu kwamba malengo yenu ya kufika kidato cha sita mmeyatimiza, lakini yako malengo ya muda mrefu ya kutimiza ndoto zenu za kuwa nani, yani baada ya kusoma kidato cha sita mnataka kuwa kitu. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, wana safari ndefu, ili huko wanakokusudia waweze. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, mimi nishukuru yale aliyosema shemeji yangu Jamali, kwa sababu ameshasema yote ambayo mimi ningeweza kusema. Cha kwanza amesema tumekutana wote pamoja kama ndugu, na nawashukuru kwa sababu hatukuwa na tukio la kupanga muda mrefu kwamba labda tulikubaliana miezi mitatu iliyopita. Kila mtu alikuwa na majukumu yake, na wengi tumewatumia message juzi, kwa sababu wahitimu wenyewe nao walikuwa na mashaka waje kwenye graduation au wasije, lakini tukasema kupokea cheti cha kidato cha sita hakuwezi kuja mara ya pili tena, ukishapita umeshapita. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya jitihada zenu mlizofanya, ilikuwa muhimu na kuwakutanisha watu wote hawa wakawa mashahidi, lakini pia kuwatia moyo kwamba angalau ya mwanzo kwenye malengo. Kwa mimi wote mliokuja kwa hafla hii fupi, niwashukuru sana. Majukumu mengi, na hakuna hata mmoja wetu ungemuuliza hapa leo angesema alikuwa, kila mtu alikuwa na ratiba, angeweza kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu mmeingia, mmekuja, basi tunawashukuru sana. Mungu awainue, aendelee kuwatia nguvu, ili hata katika matukio mengine tuendelee kukutana. Na matukio kama haya yanajenga umoja. Yaani watoto hapa leo wako wanapata nafasi ya kujua kwamba fulani ni ndugu yetu, huyu ni ndugu yetu na wengine wengi. Shule, kanisa na mambo mengine yanatukutanisha watu mahali pengi. Juzi nilikuwa namwambia mwanangu hapa, nilikwenda pale shuleni, kulikuwa ni siku ya mwisho ile ya matokeo, ya siku ya mwisho ile ya kuachia heri kabla ya mtihani. Nikakutana na watu wengi, wengine nilisoma nao miaka 20 iliyopita, lakini sikujua wana watoto wao pale. Tukakutana pale, kila mtu anasema mtoto wangu huyu, mtoto wangu huyu. Basi hata hawa wamefahamiana kwa kupitia sisi, kwa sababu tumekutana Pale mahali. Kwa hiyo hata sisi tuliopo hapa tunakutana kwa namna nyingine nyingi. Kwa hiyo tuendeleeni kushirikiana, kutiana moyo katika kila yale ambayo tunakuwa nayo katika maisha. Kwa hiyo nirudie tena kuwashukuru zaidi na zaidi kwamba upendo wenu ni daraja na tunaendelea kutambua na kuuthamini sana sana. Nawashukuru.
Asante, naomba tuongeze tena makofi. Naomba videographer, hebu geukia nyuma yako. Labda una neno gani ambalo unatamani unaweza ukazungumza kwa ufupi sana juu ya watoto hawa? Walau neno moja, tunawatakia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawatakia kila la heri, ili ni ngazi nyingine, kwa kila la heri pia mkuu.
Amina. Mrs. Malakasuka, labda unaweza ukawa na neno, maana naanza na nyinyi mliovaa sare za washangwela weni match na nyeusi nyeusi zenu hizi. Karibu, labda unaweza ukawa na neno dogo sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachoweza kuwashauri ni kwamba wamshike sana elimu, msiache kusoma, wanawake tunaweza, na uhuru wa mwanamke unaishia kwako. Jishikilie, uwe na kitu chako, maisha yataendelea.
Asante sana baba mdogo Hans.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Asante. Ningependa tu sina maneno mengi, lakini mimi Jamali tumelelewa na mzee, tumelala kitanda kimoja na mwana Jamali, na tunashukuru Mungu, kumbe tuna watoto wakubwa. Nashukuru Emily kwa kufika hiyo level na dada IQRA Hongereni sana. Tumepita hizo level pia, tulikuwa wadogo kama ninavyosema, tumelelewa na mzee. Mzee Richard mimi namuona kama baba yangu, ni kaka yangu, lakini amenilea, ameni inspire. I'm grateful kusema kweli kwa namna ilivyo impact maisha yangu, na I was like you. Tumeenda hizo level, nimemaliza form 6, kwambia kwamba hiyo ni level ndogo sana. Yaani kama mnafikiria mmeachieve, nawapongeza, lakini just forget about it. Sasa ndio mnaanza, mmekuwa sisi kama jamii, kama familia tunawategemea. We have much high expectations. Hii mliofika hapa ilikuwa ni kwa nguvu za wazazi na kuwasimamia, lakini sasa mnaenda, you have to go. Na Patrick, ndio maana nilinunua hizo vitabu, nitaomba msome, take time, soma, be inspired, jiamini and aim higher. Possible, msi set goals zenu chini. Maisha si rahisi, shule haitakuwa rahisi, na maybe itakuwa ngumu kuliko mlikopita, lakini it's there to open up the world for you. Go the world, do anything. Number one, jiamini, mtegemeeni Mungu. Asanteni.
Asante sana mama mdogo, inawezekana ukawa pia na neno walau watoto wako itakuwa kumbukumbu yao katika maisha yao wanayokwenda mbele.
Alaikum.
Chini sana, lakini sababu sio wote waliobahatika kufika hapo, walitamani kwa namna moja au nyingine hawakufika, na ili muweze kwenda juu, yani lazima mfikie hapo. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hapo, lakini msibweteke, yani ndio kwanza kazi imeanza. Kila la heri na tunawaombea katika mitihani yenu. Mwenyezi Mungu awape matokeo mazuri, muweze kwenda mbele juu juu zaidi, mfikie huko mpaka kwenye chuo kikuu. Wishing all the best and good luck.
Asante sana Madina, maana kama hujapita Makla lazima upite Madina, unaweza kupita Madina kwenda Makla. Naomba karibu nawe useme walau neno. Mimi ndo niliongoza hii huyo ndugu yako, kwa hiyo karibu.
Mimi nipende kuwapongeza wanangu kwa kila hatua mliofikia. Nawatakia kila la heri, mjitahidi, mjitahidi, mjitahidi. Sisi hapa tunawaona kama nuru, tunawategemea sana huko mbeleni, mje kutubeba, mwabebe na wadogo zenu baadaye. Kwa hiyo safari ya ndogo, sote tumepita huko, sio safari ndogo. Manake huko mlikokuwa, kama alivyotangulia kaka Anskai na wengine, mlikuwa bado mnasimamiwa na wazazi kila mnapoenda watu mnaenda, lakini sasa hivi mtaenda vyuo, mtakuwa vizuri. Mtakapoenda kule, msijiachie kwamba mmeshakuwa wakubwa, lazima mjilinde, mjichunge ili muweze kupiga hatua mbele zaidi. Nawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awatangulie, awaepushe na husda na vitu vyote vibaya.
Asante Mama Mdogo Madina. Niombe dada Irene, nawe ni sehemu ya familia ya Mafongo Malakasuga, lakini haya hao wadogo zako kwa neno fulani fupi tu, pamoja na kuwa umesuka nywele twende kilioni, lakini uko kwenye shafia, tafadhali karibu zungumze japo kwa ufupi tu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wanaitwaje wale nini? Nikumbushe. Kuna neno umetumia.
Washangwela.
Washangwela, si umeona begi hili? Mimi naenda kwa vitendo, siongee maneno mengi sana. Msiangalie vitu vingine. Unaona daftari hili? Nimetoka darasani. Elimu haina mwisho. Japo ambao nimemaliza degree nimesema sisomi tena, lakini sasa hivi nimerudi tena darasani. Kwa hiyo nawasihi sana, unapopata nafasi kama hii, muda wako kwenye elimu utumie vizuri, kwa sababu msije mkaja na content creator, si ndio mmekuja mtaani sasa hivi, mnaona content creator wanapata hela, wasiwadanganye. Behind the scene those guys wanalia. Hamna hela rahisi ya vile kurekodi tu upate hela, hamna kitu kama hicho. Sawa? Kuna muda na huo content creator wako utahitaji elimu ufanye kazi. Kwa hiyo invest kwenye knowledge, kwenye skills, jua vitu, kichwa chako kiwe na vitu. Hata hizo AI huwezi kuzitumia kama hujui kitu. Kwa hiyo msijichanganye, msije mkaona mimi nimemaliza form 6 siendelee tena chuo, mimi ni content creator. What? Wanalia, tunawajua. Msijichanganye. Na
Asante sana. Naomba shangazi Neema, nawe na kufahamu umepitia pitia shuleni, kama huna degree basi una PhD, nawe hata useme neno. Amina.
Kwanza
Naomba usipite tena.
niwapongeze, lakini sitaacha kuwapongeza kwanza wazazi wenu waliowalea mpaka mkafikia hapo mlipofikia. Ni kwa neema ya Mungu. Kwa jambo la kwanza ninachowaomba, muwaheshimu sana wazazi wenu na pia muwaombee
Ili wazidi kuwafikisha juu zaidi kuliko mlipofika. Mlipofika form 6, niwaambie tu ukweli, yaani sawa, sasa hivi ni sawa na mtu aliyemaliza darasa la saba. Sisi hatujatambua, tunataka mwende juu zaidi, viwango vya juu, lakini kwa sababu hakuna mtu anayeanzia chini akapanda juu. Kama mlivyoanza, ni maendeleo mazuri, tunawaombea kwa Mungu azidi kuwabariki, na pia msimsahau Mungu hapa duniani, ni kwa uwezo wa Mungu. Sisi wote mnaotuona hapa, mimi Jamali, Zuena, haya yuko pale Hansi, sote sisi. Yule pale mzee Mwafongo ni kaka yangu, lakini mimi nimesema ni baba yangu pia, kwa sababu sote tumepita mikononi mwake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kitu kikubwa zaidi ni kuwaombea wazazi wao, sawa? Msiache, muwakumbuke kwa maombi, muwasaidie zaidi ili muweze kufika ndoto zenu mtakazoenda kuzitamani huko. Mimi sina mengi zaidi. Nafurahi sana kwa usiku wa leo mmetoa outing. Kwa kweli wazazi mbarikiwe sana na Mungu awasaidie sana, msiache watoto wafike hapo walipofika, mwazidi kuwasihi wazidi kwenda kiwango cha juu, kwa sababu ukianza kuangalia sasa hivi maendeleo mengi sasa hivi wanawake ndio wanaoweza. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi, bali nawaombea kwa Mungu, Mungu awasaidie mwende mbele, sawa? Yangu ni hayo tu, asanteni sana.
Asante sana. Naomba Auntie Zuena kwa ufupi, alafu Pulkeria umalizie. Kama mistari miwili au mmoja.
Wanangu, mimi sijasoma na najuta sana kutokusoma kwa sababu nayoyapitia ni makubwa. Kwa nawaomba msije mkapitia nayoyapitia mimi, naomba mshike sana elimu. Mwanamke, uhuru wa mwanamke ni kitu cha juu zaidi kuliko mwanaume. Kwa pambaneni mfike mbali ili msije mkapitia nayopitia mimi.
Asante sana. Dada Pulkeria, karibu. Wewe ni sehemu ya familia ya Mwafongo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi sina la kuongea. La kwanza kabisa ninawashukuru sana wadogo zangu, wanangu kwa kuhitimu. Mimi kama mimi ninafurahi. Katika familia yetu hakuna aliyemaliza hata hiyo form 6, form 4. Kwa hiyo kama mimi naona kama ni neema. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kufika hapo na bado mnaendelea. Sio kusema mmemaliza, bado mnafanya nini? Mnaendelea. Tunazidi kuwaombea mpaka Mungu awezeshe malize vyuo, na mkimaliza vyuo unasikia dada yenu Irene anasema bado anasoma. Kwa hiyo elimu haina nini mwisho. Kwa hiyo ni kupambana. Irene, najua nimekaa na wewe kwanza una miaka miwili nadhani na nusu. Kwa hiyo ninajua bado tuko pamoja, nazidi kukuombea IQRA katiba wanaona yuko hapa. Nazidi kuwaombea wote. Nyinyi ni watoto wetu, nyinyi ni watoto zangu. Nashukuru sana kwa kuhitimu. Mungu awabariki sana. Pili, namshukuru baba yetu Mwafongo huyo mnavyomuona, kwa kweli ni baba anajitahidi. Rahisi. Yaani mtu unaweza ukakiona ukaona ni rahisi.
Shukuru kwa Mungu. Mungu anayetuwezesha katika yote. Na kikomo. Ukisoma kwenye Biblia Mungu anaeleza sehemu fulani kwamba mawazo yenu yana kikomo. Mtapofika kwenye ule ukomo muite Mungu. Shukrani zangu moja ziende kwa familia zote mbili, familia ya mzee Mafongo. Sisi huyu kwetu ni mentor. Yaani tunajiuliza maswali, wengine hatuna majibu hata tulipo. Kwamba katika dunia hii huyu baba zawadi gani ambayo ni ya pekee kulingana na ambayo ameyafanya kwenye familia. Amefanya sio kwenye familia moja, kwa watu wengi. Pia unapowafanyia wengine ndivyo unapobarikiwa. Na yeye ndivyo alivyobarikiwa na uzao wake. Kwa hiyo hajafika hapo kwa bahati. Alipomsaidia huyu ndivyo baraka za Mungu zilipoanza kushuka kwake. Kila aliyepita kwake, sijui ana mtazamo gani, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, lakini huyu baba ni baraka, ni hazina. Wengine hata akiumwa tunachanganyikiwa, kusema jamani, Mungu mrehemu, ni mtumishi wako, kwa sababu amebeba hatima ya watu wengi. Nije kwa IQRA na Emelina. Shule jamani ni vita. Mimi nimesoma form 6 Panda hili. Panda hili kuna siku ilikuwa inaitwa visiting ya watu ambao wako wanakuja kuwa mentor, watu ambao wanaenda, yani wako form 6 wanaenda chuo. Kwa sababu wengi walikuwa hawajui machaguo sahihi, wanataka wawe wakina nani. Wengi walikuwa hawajui dunia ilivyo. Ushauri wa kwanza ambao unaweza ukausikiliza ni wa mzazi wako. Yeye amekuzaa miezi 9 kutoka tumboni, anakujua. Yeye ni Mungu wa pili. Ukisoma amri ya 5 nasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mkifanya hivyo baraka zitawamiminikia. Huyu baba asipokuwepo, Jamali na familia yake isipokuwepo, sehemu yoyote, mwende nchi yoyote ile, baraka za Mungu mtakuwa mnaziona zinawafunika, kwa sababu baraka zinaanzia nyumbani. Hata huko mkifika chuo, msije mkawasahau hao wazazi. Kimbieni, ambia baba, mimi nataka nikuone, kwa sababu wazazi hawa ni zawadi. Kuna muda tutakuwa nao, kuna muda Mungu anawachukua, kwa sababu utumishi wao utakuwa umefanyaje? Umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda.
Asante. Mpendwa wazazi, familia ya Mzee Richard Mwafongo na familia ya Kazinja, kwa namna pekee, kwa niaba ya watu wote waliokusanyika hapa kwa ajili yenu na uzao wenu, mimi niwashukuru. Mimi nimepata mwaliko wa dharura, nilikuwa niwe na kazi toka asubuhi sana, lakini familia yangu niliwaambia nitakwenda huko, lakini namshukuru sana Mungu nimeweza kuhudhuria tafrija hii. Mungu alikuwa na kusudi. Lakini pia nikiwaambia wapendwa, mimi natumia neno wapendwa kwa sababu nyinyi ni wapendwa wa Mungu. Walionitangulia wamezungumza mengi juu yenu. Kuna utofauti wa matunzo na malezi. Imani yangu, kwa sababu ninawafahamu kidogo, not that much. Mnatunzwa vizuri, mnapata malezi mazuri. Hiyo ni maisha ya kifamilia kwa mwanadamu. Hakuna mzazi yoyote anayefundishaga mtoto wake busara, akili na hekima. Hekima mtu urithi toka nyumbani kwa wapendwa wazazi wake. Elimu yenu ni kubwa kwa sasa, kwa level yenu, lakini bado hamjafika, kwa sababu mnabidi mtembee katika misingi hiyo ya elimu ambayo wazazi wanatamani, na mjidai ngali hivi wana nguvu na wako na zawadi ya maisha ya baadaye. Nachotamani kuwaambia, ile amri ya tano iliyosemwa ndo sawa ni amri ya nne, kwamba waheshimu baba na mama kupata miaka mingi na heri duniani. Baba ni wale wazazi walio na mama waliofanya nyinyi muwe duniani.
Lakini pia hata mama wa rafiki yako, baba wa rafiki yako ni mzazi wako. Mkamheshimu mkubwa na mdogo. Mjifunze maisha ya familia, mjifunze ukike. Ukike ni kusaidia wazazi kuosha vyombo, kupika, hata kujilazimisha kwenda sokoni ukaone masoko yanafanyaje. Sio masoko ya kwenda kufanya nguo, shopping ya nguo, ya vyakula. Ikiwezekana hata pale nyumbani kwenu mkiona kuna manyasi manyasi na nini, shuleni kwenu pale nimepita hakunaga ile sehemu ya kulima. Eti mwalimu, wanalimaga pale? Hawalimi. Lakini kwenye mafamilia yenu na bustani vidogo vidogo, mwafundishe watoto hawa wajue mazingira. Kwa hiyo ukipenda mazingira ya nyumbani, utajipenda hata mazingira ya nywele, sura, kucha, meno. Ni mazingira ambayo hayo wanafundishwa shuleni, lakini nyumbani ili waweze kujitambua haswa, kwa sababu mtakwenda baadaye, mtakuwa na maisha yenu. Wazazi wenu waliwaacha wazazi wao wote wawili. Huyu aliwaacha wazazi wake akaambatana na mume wake, na hawa wawili mkawa kitu tena. Kwenye harusi yenu nilikuwepo, na huyo alionituma alikuwa mzee Mwafongo. Kwa hiyo mnavyoona hawa wametoka kwao. Emily, umefika kule kwenu kule Tukuyu, baba yako pia aliacha kule wazazi, akaja maisha mengine ya dunia, sawa sawa na IQRA. Ndio hivyo hivyo wazazi wako wametoka huko. Kwa hiyo mjifunze pia baada ya maisha ya shule kuthamini, kuwapenda na toa kile mnachoweza kujitoa kwa kujitoa kwenu. Mungu ambariki kila mmoja wenu kwa jina lake. Wazazi wenu walipowapa majina hayo, waliwapa kusudio maalum, mkafanyike baraka kwenye masomo yenu mtakayoendelea nayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanakondoo ameshinda.
Ufai.
Naomba mniruhusu aljamii, wazazi, tuahirishe tafrija hii. Mkiniruhusu tuahirishe tafrija hii, naomba ngali tumekaa tunashukuru, tapiga watakaoweza kusema bismillah watasema, na wale watakaoweza kukaa tu hivyo kimya basi watakaa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, ni haki yetu kukushukuru na kusema asante ya watoto wetu hawa Emily na IQRA, ni watoto wetu wa familia. Leo wajisikie fahari kama sisi wazazi tunavyojisikia fahari kwa kuwapongeza wao. Wamepongezwa na uongozi wa shule yao, nasi wazazi tukawa sababu ya kuwapongeza mara baada ya kupongezwa na uongozi wa shule. Tunaomba wabariki kwa majina yao, wakafanyike baraka kwenye maisha yao, waweze kweli kuishika elimu, waweze kuwa na thamani machoni kwa watu, waweze kuwa na busara machoni kwa watu. Ziangalie hatua katika njia watakazopita. Nasi wazazi tunaendelea kuminia mvua yenye mafuriko ya baraka, hatutowaacha. Nawe Mungu tunayekuamini usituache. Hawa ni watoto wetu, walifanyika zawadi katika maisha yetu, na hata sisi tuliokusanyika, ndugu jamaa na marafiki zetu, tuendelee kufanya baraka. Ulituleta hapa toka kipindi cha mapema, na hata sasa tunapokwenda kuahirisha shughuli hii, tumekuja na vyombo vya usafiri wa moto. Tumekunywa, tumekula na tumeshiba. Yote ni kwa neema yako Mungu. Takasa kila mmoja wetu kwa damu ya mwanao. Takasa kila mmoja wetu kadiri ya mapenzi yako. Tunapoianza safari ya kurudi manyumbani kwetu, safisha barabara, safisha njia, miguu yetu bali kwa kupeleka baraka. Ni haki yetu kukushukuru na kusema tunaukimbilia ulinzi wako. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Bismillah, inshallah. Niwatakie kila la heri. Asante, Mungu awabariki. Na mimi asanteni kwa kunitoa outing leo. Ila nilipanda bajaji bwana, ikawa haina AC. Sasa
Tunakushukuru sana, barikiwe. Oh, hii class unasinzia.